Mambo vipi mtazamaji wa Little Town Media kutoka hapa Bagamoyo. Leo nipo Kaole, kilomita 5 tu kutoka Bagamoyo mjini, na nataka kukuletea kitu cha tofauti kabisa ambacho sehemu nyingine pengine huwezi kukipata, lakini Bagamoyo unaweza kukipata. Na leo nipo Kaole Snake Park ambako ni hapa Bagamoyo na pia ni karibu kabisa na bahari ya Hindi. Kwa hiyo karibu sana, na hapa kuna vitu vingi ambavyo utakuja kuviona na vinapatikana hapa hapa Bagamoyo Kaole. Sio mbali na Dar es Salaam, sio mbali na Bagamoyo mjini. Siku 7 za wiki kunakuwa wazi. Utakuja kuona vile vitu ambavyo vipo hapa ndani. Utaona nyoka, kuna kobe, kuna huyu ndege hapa na vitu vingine vingi ambavyo kwenye bango havijaonyeshwa. Mimi nitakuonyesha leo. Naamini utafurahia vile ambavyo nakuonyesha kwa siku ya leo. Na ni hapa Bagamoyo, karibu kabisa na Dar es Salaam, na ni kilomita 5 tu kutoka Bagamoyo mjini. Kama ambavyo unaona watu tofauti tofauti wamekuja kufurahia pamoja na familia zao. Unaona hii ni sehemu ya kuvutia, kwa hiyo watu wanakuja kuenjoy hapa. Kama ambavyo mimi leo nimekuja nikupitishe tu kwa uchache uweze kuona kile ambacho kinaendelea hapa Snake Park. Na hapa ni sehemu ya kuingilia ambako ndio mapokezi kwenyewe. Kama ambavyo unaona pembeni yangu kuna ngamia hapa. Ngoja nikutane na mwenyeji wangu. Ese, mambo vipi?
Safi, karibu sana.
Eh bwana, fresh.
Karibuni sana Kaole Snake Park. Yes, hapa Kaole Snake Park kuna vitu tofauti tofauti ambavyo utaenda kufurahi na vingine utaenda kuviona na vingine utaenda kuvishika kwa mikono kabisa. Kama nyoka, kuna wanyama, kuna baadhi ya ndege, kuna baadhi ya mamba na vinginevyo ambavyo viko huko ndani. Inakuwa ni kwa shilingi 3,000 kwa mtu mkubwa, kwa mtoto ni shilingi 1,000. Hicho ni kiingilio. Karibuni sana.
Eh bwana, asante sana. Nafikiri twende basi tukatembee, nionyeshe mtazamaji wangu wa Little Town Media kile ambacho kinapatikana hapa kama ambavyo umesema.
Okay, sawa, haina shida. Karibuni sana.
Tuko ndani tayari na hapa nataka tuingie kwanza chumba cha kwanza tuone kile ambacho kipo ili mwenyeji wangu aweze kutuelezea. Maana hapa kuna nini?
Hapa chumba cha kwanza kuna nyoka aina ya Black Necked Spitting Cobra. Yes, ni miongoni mwa nyoka ambao kwa Kiswahili wanafahamika kwa jina la swira. Na ni wale nyoka ambao wanaweza kushambulia kutumia njia kuu mbili. Njia ya kwanza anarusha mate, lakini njia ya pili anashambulia kwa kung'ata. Yes.
Na ana sumu manake.
Ya, ni miongoni mwa nyoka wenye sumu na sumu zao ni hatari. Zipo njia ambazo unaweza kujitetea nazo endapo atakuwa amekurushia mate. Kwa mfano, kwa sababu yeye huwa anaporusha mate anarusha zaidi ya umbali wa mita 3, ana target kwenye macho ya binadamu. Na anapo target kwenye macho maana yake ana target yake kuu ni upote upofu wa milele. Na kweli mate yake yanasababisha upofu wa milele. Lakini kwa haraka haraka chini ya dakika 5 ukawahi kutumia maziwa ambayo ni fresh au maziwa ya mama ambaye ananyonyesha, inakuwa ni vizuri zaidi kwa kuoshea macho. Lakini pia ukawahi kutumia maji mengi sana kwa kuoshea macho, pia hiyo ni kama first aid. Baada ya kufanya hivyo inabidi uende hospitali kwa ajili ya kupata matibabu zaidi kwa mtu ambaye amerushiwa mate na nyoka kwenye macho. Ile ikitokea in case bahati mbaya amekushambulia kwa kung'ata, itakuwa amekuachia sumu aina ya cytotoxic venom, ambayo sumu hiyo inaenda kushambulia seli pamoja na tishu kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo kinachotokea manake ndani ya masaa 24 mwili unatoka malenga malenga kama mtu ambaye ameungua na kitu chochote kile cha moto. Kwa hiyo ndani ya muda huo unakuwa mwili unaoza, mwisho wa siku inakuondoa duniani. Kwa hiyo pia inabidi wewe hospitali chini ya masaa 2 ushafika hospitali kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Na chumba cha pili tuna nyoka aina ya Puff Adder ambao kwa Kiswahili wanamfahamu kwa jina la kifutu. Yeah.
Mfupi mfupi hivi.
Yes, nyoka fulani mfupi mwenye mwili mnene.
Ngoja tumuone kama yuko sehemu gani.
Yeah. Yes.
Ah, okay.
Ukiangalia vizuri. Yeah.
Ya, na kweli ni mfupi.
Yes, ni mfupi. Na naye pia ni miongoni mwa nyoka ambao wana uwezo wa kushambulia kwa kung'ata. Yeye hana uwezo wa kurusha mate, yeye anashambulia kwa kung'ata. Na endapo atakung'ata, pia sumu yake ndio hiyo hiyo ambayo inapelekea mwili kuoza, aina ya cytotoxic venom. Lakini kifutu atakapokushambulia, yeye anakuachia meno yake kwenye mwili wako. Maana yake atakapokuachia meno kwenye mwili wako, ukifika hospitali inakuwa ni vigumu kupata matibabu ya moja kwa moja, maana yake wanachukua hatua ya kukukata. Kama ni mkono unakatwa, kama ni mguu unakatwa, kwa sababu
Okay. Sasa kwa nini mmewaleta hapa rafiki yangu na mnajua wana hatari mzee?
na tumeleta hapa kwa sababu ya mojawapo ni watu kuweza kupata elimu kuhusiana na nyoka. Lakini pia mtu utakapomuelezea kuhusiana na nyoka akamwambia kifutu, asipomuona inakuwa ni vigumu kumtambua. Lakini ukamwelezea kwa kifutu yuko hivi na hivi, Akija akimuona kabisa, kweli kifutu ndo huyu, akithibitisha ndo huyu, inakuwa ni kirahisi kumtambua hata atakapokutana naye mazingira ambayo sio rafiki kwake.
Hapa naona kuna wawili. Hao wanaitwa nani?
Aha, tunamfahamu kwa jina la Mozambique Spitting Cobra.
Wanatokea Msumbiji au?
Tunasema wengi wao wanapatikana maeneo hayo, ndio maana wakaitwa Mozambique Spitting Cobra.
Okay.
Yes.
Na hawa wana hatari gani?
Na hawa nao pia ni mojawapo ya miongoni mwa wale nyoka ambao wanarusha mate na kushambulia kwa kung'ata.
Ish, bana.
Ndio.
Hii mashine ya kweli.
Yeah.
Huyu anaitwa nani?
Huyu tunamfahamu kwa jina la African Rock Python, ambayo kwa Kiswahili ni chatu.
Aha. Huyu ndo anameza mbuzi, anameza mtu.
Yeah. Yes, anaweza kumeza mbuzi, kondoo, sana sana mbwa, sungura, yeah. Yes. Japo ni miongoni mwa nyoka ambao hawana sumu wala hawana madhara yoyote yale.
Kabisa.
Isipokuwa watu wengi wanamuogopa au katika nyoka hatari tatizo kwa sababu ana uwezo wa kumeza kitu ambacho kina mwili mkubwa kuliko na ana uwezo wa kuua kitu ambacho kina mwili mkubwa kuliko yeye.
Kwa huyu hata kikung'ata nini hana madhara.
Ya, akikung'ata hana madhara yoyote isipokuwa akikung'ata atakuachia vidonda na maidi uende hospitali ukaweze kupata matibabu zaidi. Ya.
Na huyu asili yake ni wapi?
Sana sana napenda kuishi mazingira ya karibu na makazi ya binadamu, lakini pia hata misituni unaweza kumkuta kwa sana. Ya, sehemu ambapo kunakuwa na mifugo mingi unaweza kumkuta.
Nyoka wa kijani ambao tumewazoea mtaani kwenye miti. Ndio sawa na huyu au
Ya, ni huyu huyu na wanamfahamu kwa jina la Green Mamba, kwa Kiswahili ni nyoka ukuti au nyoka wa kijani. Na nyoka huyu watu wengi wanaamini kama hana sumu kutokana na kuwa anapatikana katika mazingira ya makazi ya binadamu na ni mpole sana.
na ni mpole?
Lakini ni miongoni mwa nyoka wenye sumu, na nyoka huyu hashambulii bila kuwa na sababu aina yoyote ile. Utakapojaribu kumshambulia, utakapofeli kumuua, atakuwa na hasira, atarudi kwa ajili ya kushambulia viumbe wengine ambao watakuwa wamekaribia karibu yake, kwa sababu yeye anapotaka kushambulia huwa anapanda juu ya mti. Akienda juu ya mti, maana kila kiumbe kitakachopita chini ya ule mti inakuwa ni halali kwake, anakuwa anadonoa. Ndio maana hao ni miongoni mwa nyoka ambao wanashambulia juu ya kichwa cha binadamu.
Bana, ngoja kwanza.
Yes.
Yule ni nyoka gani?
Huyu nyoka tunamfahamu kwa jina la Black Mamba.
Namuona ni mrefu sana.
Ya, ni mrefu. Ni miongoni mwa nyoka ambao, miongoni mwa wale nyoka wenye sumu ambao wanakuwa na urefu zaidi, maana yake anaweza kufika mpaka mita 3, 4, 5 zinaweza kufika. Ya.
Mmoja yani anakuwa na mita hizo.
Yes. Ya, mmoja, Black Mamba mmoja. Na kwa Kiswahili wanamfahamu kwa jina la Koboko.
Ah, ndio koboko huyu.
Yes. Ya, ndio koboko.
Sawa. Kwa nasikia huyu nyoka anaruka huyu. Mimi nafahamu story yake. Ni hatari sana. Watu wengi wanajua story za huyu koboko.
Ya, ni nyoka ambaye anaruka, lakini licha ya kuwa anaruka, ni nyoka ambaye ana uwezo wa kuiga sauti ya viumbe tofauti tofauti kwa ajili ya kujipatia chakula.
Kwa maana gani? Yaani anaweza kuiga ya nyoka labda ndege.
Tunamaanisha kuwa kwa mfano jogoo anavyowika, huyu anaweza pia akaiga sauti ile ile kwa ajili ya kutamanisha kuku kama yupo karibu na mazingira ya binadamu, ukaweza kwenda kujipatia chakula endapo vifaranga vitasogea karibu. Lakini pia licha ya kuwa anaruka, alijaliwa uwezo wa kusimama.
Anasimama yeye mwenyewe?
Anasimama robo tatu ya mwili wake bila kugusa popote. Na ndio maana anapotaka kushambulia, anashambulia kuanzia kwenye kifua kwenda juu ya paji la uso. Ni miongoni mwa nyoka ambao ni hatari zaidi kwa sababu ana sumu yake ambayo anatengeneza dunia nzima. Kuna nyoka anatengeneza sumu aina hiyo ambayo ni sumu inafahamika kwa jina la cardiotoxic venom.
Ni sumu gani? Ikoje?
Hiyo sumu inaenda kushambulia kwenye upande wa moyo, inaenda kustopisha mapigo ya moyo. Kwa unakuta ndani ya dakika 2 mpaka 7 5 unakuwa unapoteza maisha. Pia ana sumu nyingine ambayo inaitwa neurotoxic venom.
Ana sumu mbili.
Ana sumu mbili, Black Mamba mmoja.
Huyu sio kukaa naye.
Yes, Black Mamba mmoja ana sumu aina mbili, ambayo sumu ya pili inaenda kushambulia upande mzima wa ufahamu. Kwa unakuta ndani ya dakika 2 mpaka hizo 5 mwili unakuwa unapoza. Mwili ukishapoza una paralyze, ukisha paralyze ndio unaondoka duniani.
Sasa sikiliza mwanangu.
Yes bro.
Nyinyi mnalishaje huyu? Na hatari yote hii.
Kwa upande wa kuwalisha nyoka, tukiangalia kila mlango wa nyoka una kidirisha kidogo sana ambacho kimekatwa kwa ajili ya kumuingizia nyoka chakula. Kile kidirisha kwa nje kiliwekewa kimbao. Tunapotaka kumuingizia nyoka chakula, tunakuwa kuna mtu anasimama huku mbele, mwingine anaenda kule nyuma. Tunasogeza kile kidirisha kidogo, tunafaa kuwarusha kwa sababu nyoka wanakula viumbe hai. Kitu ambacho kimekufa au kitu ambacho hakifanya move yote ile, nyoka hali. Ila kikiwa kinatembea, nyoka anakula kama kipo ndani ya uwezo wake. Ndio maana nyoka anaweza kamla nyoka mwenzake.
Kwa hiyo huyu anaweza kula nyoka mwingine.
Ya, anaweza kamla nyoka mwenzake.
Koboko anakula nini hasa nyinyi ambacho mnampa hapa?
Kwa hapa sana sana anaweza kapata panya. Kama wiki hii amepata panya, wiki ijayo anaweza kapata ndege. Kama amepata ndege kidogo, tutafanikiwa kupata vyura, tutawekea pia na vyura.
Anakula kwa siku, kila siku au kwa wiki?
Ano, nyoka ni viumbe ambao ni reptile, na reptile ni viumbe ambao wana manake vyakula vyao vinakaa muda mrefu tumboni, maana wanakula hata mara moja ndani ya wiki moja.
No.
Yes.
Huyu nyoka anaonekana ni kati ya nyoka hatari zaidi Kuwahi kutokea, na ndio anashika nafasi ya juu kama ambavyo maelezo amenipa mwongozaji wangu hapa. Kwa hiyo usikae naye karibu, ukimwona kimbia. Kiukweli kabisa nilidhani nafahamu mengi kuhusiana na Black Mamba au koboko, lakini kupitia hapa Kaole Snake Park nimejifunza zaidi. Kama ulikuwa unafikiri ni wapi utapata elimu kama hii, karibu Bagamoyo, na hapa ni Snake Park Kaole, kilomita 5 tu kutoka Bagamoyo mjini. Hii ni sehemu ya kwanza ya mimi na mwongozaji wangu kwenye safari hii ya kukuonyesha wewe kile ambacho kinapatikana hapa. Kuna mengi mengine yatakujia kupitia Little Town Media. Cha kufanya, subscribe chaneli yetu ya Little Town Media, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona mwendelezo wa tour hii hapa Snake Park Kaole Bagamoyo. Mimi ni Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media. Mtoe bwana. Ngoja kwanza. Kwa nini mshike wapi sasa?
Huyu unamshika popote, unaweza kumshika hivi, unaweza kumweka shingoni.
Ngoja kwanza.
Kila kitu kinakuwa ni sahihi kwako. Unaweza kumshika namna hii, lakini usimbane, mshika kwa relax.